Fungua muhuri ya 5 fungu la 9. Nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wanjoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao.
O jamani,
Alipofungua muhuri wa 5, basi kunapatikana roho ambazo ziko chini ya madhabahu na zinalia.
kila kiumbe onyo la mwisho,
Sasa hawa wanaolia kutoka kwa madhabahu wako under the altar ni akina nani?
kila taifa.
Huo, that's a symbol, is a symbolic saying ya kwamba wale uliua Mungu anasikia.
O jamani,
Unajua mtu wa kwanza kufa duniani aliuawa.
kila kiumbe
The first person to face death ni kuuawa, aliuawa, anaitwa Abel au Habili.
onyo la mwisho,
Aliuawa na ndugu yake. Alipokufa Mungu alimwambia Kaini, wapi ndugu yako?
kila taifa.
Maana ninasikia damu ya ndugu yako ikinililia, damu yake inalia. Hii inamaanisha nini? Unafikiri ungeenda mahali ukutana na damu inalia? Damu ina mdomo kweli? Alipoangalia kwa madhabahu chini, akasikia roho zinalia. Walioteswa wanalia, walioumizwa wanalia. Kanisa lilitesa watu wakati wa Reformation, wakati wa Dark Ages. Watu wa Mungu walilia, waliuawa kwa sababu wamesimama na ukweli. Neno linasema, nikasikia sauti ya wao inalia kutoka chini, na wakauliza Mungu, ni mpaka lini? Ni lini Bwana tutateseka hivi? Angalia vile tuliuawa, tulisononeka, tuliteseka, tulivalishwa, tulifanywa vituko. Mbona Mungu bado unaendelea kuangalia? Tunaomba utulipizie kisasi. Na Mungu akawaambia, subirini tu, msihofu. It's just but a short while. Ni muda kidogo tu nitaweza kuwapatia iliyo haki yenu. Maana hata wale wamebaki watauawa kama nyinyi. Kama ninyi watauawa tu. Huo ni muhuri wa 5 ulipofunguliwa.
O jamani,
Kanisa linaposafiri, Mungu anasema ya kwamba watu wake ambao wameumia, wameteseka, bado atakuja kuwalipizia kisasi.
kila kiumbe onyo la mwisho.